Habari ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, mimi ni Mfasto the King kutoka Sweden, Gothenburg. Siku ya leo na kukaribisha tena kwenye chaneli yetu, ili kama ni mara yako ya kwanza kuikaribia, basi uweze kusubscribe na ushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Siku ya leo tunakuletea ripoti ambayo imepatikana kutoka nchini Marekani, Washington, ya baba yetu ambaye ametuacha, na taarifa zinasema kwamba baba huyo alikuwa na siku chache tangu afike pale nchini Marekani. Hivyo sisi hatukuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na mmoja kati ya ndugu zake wa karibu, lakini tumesoma taarifa kutoka kwenye peji ya Facebook ambayo huwaga inatoa taarifa kutoka pale kambini Nyarugusu, na tunatumaini kwamba wewe pia unaweza kuwa mmoja wa familia ya peji ile kwa ajili ya kusoma taarifa kutoka sehemu tofauti tofauti, zaidi sana kijibezi kutoka pale nchini Tanzania kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Mmoja kati ya peji kutoka kambini Nyarugusu ambayo inaitwa Habari za Nyarugusu Camp imetoa taarifa kuwa mwili wa mwanaume wakutwa hospitalini ukiwa bila uhai baada ya kugongwa na gari. Kibasa Ebengo wa Omari ndilo jina la mwanaume ambaye mwili wake ulikutwa hospitalini ukiwa bila uhai baada ya kugongwa na gari mwanzoni mwa wiki iliyopita jijini Seattle nchini Washington nchini Marekani. Bwana Mbelechi Loondo Kenneth ambaye ni mwenyekiti wa kabila la Wabembe la huko nchini Washington amesema ni kweli mwili wa mzee Omari Kibasa Ebengo ambaye ni wa jamaa ya Washingeno uliokotwa usiku wa kuamkia siku ya Jumanne Oktoba tarehe 24 mwaka 2024 na kupelekwa hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi baada ya kugongwa na gari alipokuwa akitokea upande mmoja wa barabara na kuelekea upande mwingine. Taarifa za ndani zinatajwa kuwa Omari Kibasa Ebengo alipatwa na mauti akiwa na siku chache tangu awasili nchini Marekani akitokea katika jiji la A ya kwanza zone ya kwanza. Mmoja kati ya watu waliohojiana nao ambaye jina lake halijatajwa amesema kifo cha Kibasa Ebengo kinashtua kwa sababu alipofika kwenye uwanja wa ndege alionekana kuwa mtu aliyesara kwa kuanza kuongea maneno ya kupayuka kwa sauti kubwa. Omari pale kwenye uwanja wa ndege alikuwa akipaita A ya kwanza, ndipo alipopotea na kuelekea pasipojulikana. Ni hiyo jana sasa ndipo familia ilipewa taarifa kuwa Kibasa Ebengo yupo maiti hospitalini. Hivyo ndivyo jinsi Omari Kibasa Ebengo alivyofariki, ambapo mpaka sasa mpango wa mazishi bado kutangazwa na haijajulikana mahali ambapo msiba wake umewekwa huko kambini Nyarugusu. Baada ya kusoma ripoti hiyo, tunakuja kutoa pole kwa familia, pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao waliguswa na msiba, kifo cha baba yetu huyu. Hivyo tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumlaza mahali pema peponi. Mwenyezi Mungu ametoa na Mwenyezi Mungu ametoa, jina la Bwana libarikiwe.